Sasa kwa inavyoonekana vita kati ya Marekani na Venezuela ni lazima itatokea kama Maduro hatatoka madarakani, na huenda wakati unaangalia hii video hii vita itakuwa imeanza tayari, sababu Marekani wamesogeza aircraft carrier yao kwa jina la USS Gerald Ford karibu na Venezuela. Unajua, kitu pekee ambacho tulikuwa tunasubiri ili kujua kama ni kweli Marekani wana mpango wa kuanzisha hii vita. Kwa inavyoonekana sasa hivi, kitu ambacho Marekani wanafanya ni kuongeza pressure kwa Maduro ili atoke mwenyewe madarakani au wakuu wake wa jeshi wamuondoe kabla hii vita kubwa ijaanza. Lakini mimi leo sipo hapo kudiscuss kama hii vita itaanza au haitaanza hivi karibuni. Nipo hapa kujibu swali la jinsi gani Su-30 AK Flanker za Venezuela zitakavyowasaidia kupigana hii vita au hata kuzuia hii vita isianze. Sababu watu wamekuwa wakiniambia kwamba Marekani wanaziogopa sana hizi jeti za Urusi, hizi jeti za Flanker. Na hii ndio sababu kwa nini Marekani hadi waliamua kutengeneza hii jeti ya F-22 Raptor kwa ajili ya kudeal na hizi jeti za Flanker za Urusi. Swali ni je, sasa hivi Marekani wataweza kweli kudeal na hizi jeti za Flanker za Venezuela? Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV, TV show ambayo itakuonyesha maamuzi magumu kweli ambayo Maduro atatakiwa kufanya kama vita ikianza. Na haya maamuzi yatakuwa ni kama yale maamuzi yaliyochukua Saddam Hussein alipovamiwa na Marekani. Sasa jet ambayo tunaiongelea leo ni jet inaitwa Su-30 MK2 AMV. Sasa najua ulishasikia majina mengi kweli ya hii jeti. Kuna Su-30 MKI, hizi ni za India. China za kwao zinaitwa Su-30 MKK, Malaysia wanaziita za kwao Su-30 MKM. Sasa haya majina yote yanatokana na tamaduni za Russia kuziita majina hizi jeti kutokana na nchi iliyozinunua hizi jet. Pia huwa kuna design tofauti tofauti kidogo pamoja na uwezo wa hizi jet kulingana na mahitaji ya hiyo nchi. Sasa hizi Su-30 MK2 AMV za Venezuela, najua najiuliza kwa nini Venezuela hawakutaka hizi jeti zao ziitwe MK2V. Hii ni kwa sababu Vietnam na wenyewe walinunua hizi jet na hizi jeti zao zinaitwa Su-30 MK2V. Yani V imesimama kama Vietnam, kwa hiyo Venezuela wasingeweza kutumia hii V moja kwa moja kwenye majina ya jeti zao, kwa hiyo ndipo akaamua ziite hizi jeti zao ni Su-30 MK2 AMV. Maana ya AMV ni Venezuela Air Force kwa lugha ya Kispanish. Na design ambayo Venezuela waliamua kuichagua ni kama ile design ya China, sababu wa China walikuwa wanataka hizi jeti zao ambao watazinunua kutoka Russia ziwe na uwezo wa kushambulia meli za kivita, sababu wao wanaona kitisho kikubwa kwao kitatoka baharini. Kwa hiyo waliamua hizi Flanker ambao watazinunua kutoka Russia ziwe na uwezo wa kushambulia meli za kivita ambao zitakuwa baharini, lakini pia iwe na uwezo wa kufanya patrol kwenye fukwe za bahari ili kutafuta maadui ambao kwa asilimia kubwa kwa China watakuwa wanatokea baharini. Moja kwa moja inamaanisha maadui wao ni Marekani. Na hata Venezuela na wao waliona ya hii ni idea nzuri, sababu na wao wanajua kabisa maadui wao wakubwa ni Marekani, na Marekani kuja kuwashambulia Venezuela lazima watapitia majini. Kwa hiyo ndio maana wakaagiza hizi jet zenye design kama hii China ambao aliomba, yani zinatakiwa ziwe na uwezo wa kubeba makombora ya kushambulia meli za kivita. Kwa hiyo kwenye hii design utaona kabisa hii jet haina ile thrust vectoring, yani ule uwezo wa kuchezesha hizi engine kwenye kila kona ili kuifanya hii jet iwe na manuva hatari. Lakini pia utaona hii jet haina kanada, yani vile vimabawa vidogo ambavyo vinawekwa mbele ya jet ili kuifanya hii jet iweze kukata zile kona sharp. Utaona kwenye Su-30 MKI ya India hizi kanada zipo, lakini kwenye hizi jet za Venezuela za Su-30 utaona kabisa kanada hamna. Kwa hiyo hii inamaanisha hii jet haijadesigniwa kufanya yale manuva hatari sana kama yale ambayo tunayaona kwenye jeti zingine za Flanker. Hii ni kwa sababu hii jet imedesigniwa kushambulia meli za kivita, lakini pia na ndege au jeti zingine ambazo zipo range kubwa sana, yani tunaita BVR, Beyond Visual Range. Hii yote ni kwa sababu hii jet haina uwezo mkubwa wa kufanya manuva. Lakini pia tukienda kwenye upande wa rada, tunaona hii jet inabeba rada ya N001 VEP. Hii ni rada kubwa sana sababu inatakiwa iwe na uwezo wa kuona target kama ndege kubwa umbali wa kilomita 150, ni mbali sana. Lakini pia hii rada inatakiwa ina uwezo wa kuangalia chini ili kutrack target kama meli za kivita na kuweza kuzifyatulia makombora ya kuziharibu hizi meli. Sasa kwenye issue nzima ya makombora tunajua hii jet inaweza ikabeba mzigo hadi wa tani 8, na kuna aina mbili ya makombora ya kulenga target za angani ambayo hii jet inatumia, yani air to air missile. Kuna R77, Na kuna R27ER, yani hii ni extended range likiwa na range ya kilomita hadi 100. Lakini tatizo hili kombora ni kombora la zamani sana, kwa hiyo ule uwezo wake wa kulenga jeti za kivita, yani target ambazo zinaweza kumanuva kirahisi, hautakuwa mkubwa sana. Hili kombora target yake kubwa itakuwa ni zile ndege kubwa ambazo zinabeba mafuta au labda AWACS ndio itaweza kuzisumbua. Sasa hii jeti bado inaweza ikabeba makombora ya kushambulia rada za adui pamoja na meli. Tunajua Venezuela walinunua makombora ya KH-31P pamoja na KH-31A. Hili KH-31P hili ni anti-radiation missile, yani kazi yake ni kufuata signal za rada hadi sehemu ambapo hii rada ipo na kuilipua hii rada. Kwa hiyo hata rada za destroyer za Marekani ambazo zitakuwa zinajaribu kuipa aircraft carrier air defense, yani ulinzi wa angani, zikiwasha tu hizi rada zake moja kwa moja makombora ya KH-31P yataweza kutrack mawimbi ya rada yanayotoka kwenye hizi meli na kuweza hata kuzishambulia. Lakini pia tunajua haya makombora yote ya KH-31P na KH-31A yanatumia engine ya ramjet. Nishawahi kuongelea tofauti kati ya engine ya kawaida ya jet lakini pia na hii engine ya ramjet. Ramjet engine inasaidia makombora kupaa kwa spidi kubwa sana. Haya makombora yanaweza kafika hadi spidi ya supersonic Mach 3, yani mara tatu zaidi ya spidi ya sauti, kitu ambacho kitayafanya makombora kuwa ni magumu kweli kuweza kutunguliwa na silaha za ulinzi wa anga. Lakini tatizo kubwa la haya makombora ni kwamba yana range ndogo. Kwa mfano hili KH-31P lina range ya kilomita 120 na KH-31A lina range ya kilomita 70. Hii inamaanisha ili hii jet iweze kushambulia hizi meli za kivita ni lazima isogee karibu sana na hizi meli za kivita. Sasa tunajua hizi meli za kivita za Marekani zinabeba makombora ya ulinzi wa anga kama SM2, SM3 pamoja na SM6 ambayo yana range kubwa, kwa hiyo yanaweza akatungua hizi jeti za kivita za Venezuela, hizi Su-30 MK2 AMV kabla hata hazijafanikiwa kupata target ya kuweza kulenga hizi destroyer za Marekani. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa hizi jet kuweza kuonyesha mafanikio ya kushambulia hizi meli za kivita za Marekani kabla rada hizi meli za Marekani hazijaiona hii jet na kuitungua kabisa. Lakini tunajua Russia wameweza kuyafanyia maboresho ya makombora. Makombora yao mapya ambayo yapo kwenye kategori ya KH-31P na KH-31A yana range kubwa sana. Lakini tatizo ni kwamba hatujui kama Russia ilifanikiwa kuwapa Venezuela haya makombora, hatujui kabisa. Huenda labda ile ndege ya Russia ambayo ilitua Venezuela hivi karibuni labda ilikuwa imebeba haya makombora imewaletea Venezuela ili kuhakikisha kwamba Marekani hawataweza kufanya uvamizi wao. Lakini kama Putin akumpa Maduro haya makombora, inamaanisha kwamba haya makombora ambayo anayo sasa hivi hayatakuwa na ufanisi wowote kudeal na hizi meli za Marekani, hayatafua dafu kwenye hizi destroyer za Marekani. Lakini hata hivyo, Venezuela mwezi Oktoba walifanya mazoezi ya kijeshi wakionyesha Marekani jinsi jeti zao zinavyofyatua haya makombora ya KH-31 na kulenga targeti mbalimbali. Sasa sijui kama mazoezi waliofanya na hizi picha ambazo walipiga zilitosha kuonyesha Marekani kwamba wako hatarini, hawatakiwi kuwavamia Venezuela kizembe. Sasa kitu kikubwa ambacho watu wananiuliza ni je, hii jeti itaweza kweli kudeal na jeti za Marekani au Maduro atazitumiaje hizi jeti vitani? Kwanza kabisa hizi jeti itakuwa ni ngumu sana kupigana jeti za Marekani, sababu kwa asilimia kubwa Marekani wataanza kutumia jeti zao za generation ya 5. Jeti kama F-35 pamoja na F-22 Raptor. Hizi ni jeti zenye rada yenye uwezo mkubwa kweli, kwa hiyo zinaweza kuziona hizi jet za Su-30 huku zikiwa mbali sana. Yaani kabla hata hizi jeti hazijaziona hizi jeti za generation ya 5 za Marekani, tayari jeti za Marekani zitakuwa zimeshafyatua makombora kuilenga hii jet. Au licha hata ya kutumia rada hizi jeti za F-22 na F-35, tunajua maana kubwa ya aircraft carrier kusogea hapa ni kuongeza idadi ya ndege muhimu ambazo zitawasaidia Marekani kupigana hii vita kwa ufanisi mkubwa. Kuna hii ndege ambayo huwa inafanya operesheni zake kwenye aircraft carrier. Hii ni ndege ambayo inaitwa E2 Hawkeye. Hii ni AWACS, yani ni ndege inapana rada yake kubwa ili kuangalia eneo zima la uwanja wa vita na kuona kama kuna adui anajaribu kuisogelea aircraft carrier. Kwa itakuwa ni ngumu sana kwa hizi jeti za Venezuela kuweza hata kusogelea jeti za Marekani au hata kusogelea aircraft carrier ya Marekani bila kuonekana na hizi ndege za E2 Hawkeye. Hizi ni AWACS, na hizi taarifa zote zinapewa hizi meli za kivita. Kama zitakuwa ziko kwenye range sahihi, zinaweza zikafyatua ya makombora ya SM6 au hata zinaweza zikapewa hizi jeti za kivita za F-35 na zikaweza kufyatua makombora ambayo yanaweza kuongozwa na hizi ndege za E2 Hawkeye.
Kwa itakuwa ni ngumu sana kwa Flanker kuweza kupenya hii defense hadi kuingia ndani na kufanya mashambulizi. Kumbuka makombora yake hayana range kubwa, kwa hiyo itahitaji iweze kusogea karibu sana ndio iweze kufanya mashambulizi. Lakini pia issue nyingine ni kwamba hizi Flanker tumesema hazina ule uwezo mkubwa wa kumanuva, kwa hiyo zikishambuliwa na makombora ya Marekani sidhani kama zitaweza kusurvive. Alafu issue nyingine ni idadi ya hizi jet ambazo Venezuela wanazo. Venezuela wana hizi jet 21 tu. Hii ni idadi ndogo sana. Zikisema zote ziende vitani siku moja, hakuna hata jeti moja itasurvive. Kwa hiyo Maduro atatakiwa zitumie hizi jeti zake kimkakati sana. Unajua, kama unaijua story ya Saddam Hussein alivyovamiwa na Marekani, akaona kabisa jeti zake hazina uwezo wa kudili na Air Force ya Marekani, akiamini kwamba vita itaisha siku moja na yeye atasurvive na atarudi madarakani, Marekani wataondoka, watarudi walipotoka. Akaamua alinde aseti zake muhimu sana. Na aseti zake muhimu ni zipi? Jeti za kivita. Kwa hiyo ili kuzuia Marekani wasiharibu hizi jeti zake, Saddam Hussein alitoa oda jeti zake zichimbiwe mashimo, zizikwe kabisa, atakuja kuzifufua siku vita ikiisha siku moja. Kwa hiyo alizika hizi jeti zake ili kuzilinda na haya mashambulizi ya Marekani, na jeti zingine ambao hakuweza kuzizika alitoa oda hizi jeti zivuke mpaka ziende Iran, sababu Marekani walikuwa naishambulia Iraq kipindi hicho. Kwa hiyo wasingeweza kushambulia Iran kisa jeti za Iraq zimeenda Iran. Hapana. Kwa hiyo Saddam Hussein aliamrisha marubani wa hizi jeti kuzipaisha hadi ndani ya Iran, akijua siku moja ataweza kutumia diplomasia kuzirudisha hizi jet kwenye nchi yake. Lakini nikwambie tu mapema, Iran waliamua kuzing'ang'ania hizi jet. Sasa mimi hiki ndio kitu ambacho naona Maduro ataamua kufanya. Okay, sio kuzizika hizi jeti zake kama alivyofanya Saddam Hussein, hapana. Venezuela wana faida sababu nchi ambao wanashare nazo mipaka kama Colombia, Brazil, wote hawapendi kuona Marekani wanaanzisha vita Venezuela. Kwa hiyo wanaweza kuwasaidia Venezuela kutunza hizi jeti zao, na mara moja moja Air Force ya Venezuela watakuwa wanazitumia hizi jeti kufanya mashambulizi ya kushtukiza ili kuwazuia Marekani wasijue kwamba wameweza kutawala anga la Venezuela, sababu akijua tu wametawala anga la Venezuela inamaanisha uvamizi wa ardhini utaanza. Kwa hiyo Air Force ya Venezuela watakuwa makini sana kutengeneza plan za kushambulia meli za Marekani pamoja na hizi ndege zao za kujaza mafuta, jeti zingine za kivita, ili ziendelee kutawala na kufunga anga la Venezuela. Lakini pia zile AWACS kama E2 Hawkeye na zenyewe zitakuwa zinalengwa sana, sababu hizi ni ndege kubwa, hazina uwezo wa kumanuva na itakuwa rahisi sana kupigwa na yale makombora ya masafa marefu kama R-27ER. Na sasa wakiweza kushambulia hizi ndege ambazo ni muhimu sana kwa Marekani, inamaanisha kwamba Marekani hawataweza kujazia jeti zao mafuta au hawatakuwa na uwezo wa kuziona hizi jeti zikiwa zinafanya operesheni zake, sababu wameweza kutungua hizi AWACS za Marekani. Kwa hiyo kitu ambacho hii Air Force ya Venezuela wanaweza kufanya ni kufanya uvamizi wa Marekani uwe mgumu sana, lakini mwisho wa siku itakuwa ni ngumu sana kwa Air Force ya Venezuela kushinda hii vita ya angani, sababu wanapigana watu ambao ni maexpert wa kupigana hii vita ya angani. Marubani wao wana experience ya kutosha na wamefanya mazoezi mbalimbali kuangalia ni scenario gani inaweza ikatokea angani na namna gani wanaweza wakadili nayo. Kwa uzoefu wao marubani wa Marekani bado ni mkubwa sana ukilinganisha na uzoefu wa marubani wa Venezuela, sababu asilimia kubwa ya jeti za Venezuela muda mwingi zimespendi zikiwa garage. Hamuwezi mkashinda vita kama marubani wenu hawana experience ya kutosha, sababu nchi haina uchumi wa kutosha wa kuzifanya hizi jeti kupaa kwa muda mrefu sana, sababu operation cost ni kubwa. Kwa hiyo kushinda hii vita utakuwa ni muujiza wa Aposto. Asante sana kuangalia hii video. Jina langu ni Jmax the ATG. Usisahau kusubscribe kwa channel yetu ya Maxtech TV. Nimekuachia hapo video zingine za Venezuela, unaweza ukazicheki. Bye bye.